Mamia ya kina mama wasiojiweza kutoka eneo la Sabuli, kaunti ya Wajir, wanataraji kunufaika na kubadili mkondo wa maisha yao kutokana na mradi wa thamani ya shilingi milioni 9 kupitia hazina kuu ya serikali ya kufanikisha shughuli za ofisi ya mwakilishi wa kike, walemavu, wakulima, wafugaji walioathirika kiuchumi kufuatia janga la korona nchini na kina mama wanaofanya biashara ya maziwa ndio wanaolengwa na mradi huo. Mwanahabari Ahmed Hussein anaarifu zaidi.
Ni mradi utakaofaidi jamii zinazoishi katika maeneo ya Sabuli, ikizingatiwa kwamba wakazi wengi ni wafugaji ambao wameathirika kimaisha na janga la korona na pia ukame.
After COVID, people wameenda chini sana. Businesses za watu, kuna wamama walikuwa wanafanya biashara ya miraa, imeenda chini. Kuna wamama wa hoteli walikuwa at least wanajaribu kupika kitu kidogo kusaidia watoto wao, biashara imeenda chini. Kuna mama walikuwa wanafanya biashara ya livestock, which is the key activity today we are doing. I'm giving out to my office as the county women rep 3,000 goods.
Kundi la kina mama kutoka maeneo ya Sabuli, Darfur na Biamadho katika kaunti ya Wajir ni miongoni mwa wale watakaofaidika kutoka mradi huo. Walemavu na kina mama wanaofanya biashara ya maziwa pia wamepata usaidizi, huku wakulima wakipewa mafunzo ya kilimo na mitungi ya maji.
Tuna identify people from every ward, tunanunua kwao so that pesa irudi wapi? Hapo hapo. Tukishanunua kwao, sasa ile mbuzi tunachukua tunapatia watu maskini. Tunaona tumefaidi watu wawili. Wale wa biashara at least pesa inarudi kwa town, at least there is circulation of money. And then also kuna wale hata chakula one meal they can't afford.
Nimefurahi siku ya leo kwamba tumekuja kulaunch miradi zingine zile wewe mwenyewe katika ofisi yako ya National Government Action Fund iko inafanya katika sehemu hii. Hii inamaanisha kwamba sisi na ofisi yako ya mheshimiwa tunafanya kazi kwa pamoja karibu sana, kwa sababu wewe ukichukua sehemu zingine, kwa mfano umetuletea leo hizi coolers, hizi chillers, iko inaenda inasaidia idara yangu ya livestock, kwa sababu kuna mambo ya chakula tuna preserve, na hiyo inasaidia katika ajenda kuu ya rais ya food and nutritional security.
Mwakilishi wa kike wa Wajir Fatuma Gedi pia ameelezea kuwa mradi huo utasaidia familia maskini hususan msimu huu ambapo shule zinatarajiwa kufunguliwa.
Nao Magoha ametuambia watoto warudi shule. Najua kuna watu wengi maskini sana, hata ile uniform hawana.
Aidha, katibu mkuu wa idara ya mifugo Hilary Kimutai amewarai vijana kufanya kozi zinazohusiana na mifugo na ukulima, kwani hiyo ndio nguzo ya jamii za eneo hili.
Wakati tulipanua college yetu ya Wajir, tuliweza kuajiri vijana kutoka sehemu hii. Hatukuajiri vijana kutoka sehemu nyingine. Tulipea nafasi watu wa Wajir wawe wa kwanza. Zile nafasi zingine zilipokosekana, kama watu wa Wajir wajajaza, ndio tukaongezea kutoka sehemu zingine. Na kama umepata nafasi hiyo sasa, nyinyi vijana ya sehemu hii muendeleze sasa mambo ya masomo ya livestock na masomo ya agriculture. Hiyo ndio nguzo ya sehemu hii.
Ahmed Hussein, runinga ya KTN News katika mji wa Sabuli, kaunti ya Wajir.